Tukio la kwanza limetokea tarehe 28 mwezi wa sita mwaka huu majira ya saa 2 za usiku huko katika kijiji cha Mrazo Ng'ambuka, tarafa ya Mpwayungu, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma, ambapo mama mmoja anaitwa Makame Wambura miaka 28, mkulima na mtoto wake anaitwa Federica Elias Walioba miezi 3 walijeruhiwa kwa kuchoma moto baada ya kumwagiwa mafuta ya petroli na mume wake aitwaye Elias Isinta Walioba miaka 30, mvuvi na mkazi wa kijiji cha Mlazo, ambaye amesababisha majeraha mbalimbali kwa mama huyo kichwani, usoni, kifuani, lakini pia mtoto naye ameumia usoni, kifuani na mikononi na miguuni. Kwa kweli kitendo hiki kilikuwa ni kibaya sana ambacho mama huyo na mtoto wake wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wetu wa Dodoma. Ni tukio la kulawiti nalo limetokea katika kijiji cha Manchari na kata ya Manchari, tarafa ya Chirono wilaya ya Chamwino mkoa wa Dodoma. Mtu mmoja anafahamika Mazengo Chilatu miaka 28 mkazi wa Manchari alimlawiti mama mzazi, amemlawiti mama mzazi ambaye ana miaka 56, yeye ana miaka 28 kwa kumvizia, na tunaamini chanzo inawezekana ulevu au imani za kishirikina. Mshtakiwa pia huyo naye amekamatwa na anaendelea kuhojiwa kwa ajili ya tukio hilo. Tukio la tatu nalo limetokea huko maeneo ya Nane Nane kata ya Nzuguni katika jiji letu la Dodoma ambapo mama kikongwe wa miaka 95 amebakwa na kijana mmoja mwenye umri wa miaka 25 ambaye mama kizee huyo aliviziwa na kijana huyo na kisha kumbaka, na baada ya kumbaka alimkaba shingoni na hakuweza ili asipige kelele. Kwa chanzo pia nacho kinaonekana mmomonyoko wa maadili, lakini pia inawezekana ni imani za kishirikina inayotokana pia na ulevi. Mtu mmoja mwanamume ambaye anakadiriwa kuwa na umri ya kati ya miaka 25 na 30, majina yake hayakufahamika, alibaka watu watatu nyakati tofauti. Tukio la kwanza alilifanya tarehe 23 mwezi wa sita mwaka huu majira ya saa 1 za asubuhi huko Maili Mbili. Alimbaka bibi kizee wa miaka 80 baada ya kumvizia kichooni na kumkaba na kisha kumkaba shingoni na pili kumbaka. Lakini la pili amelifanya tarehe 3 mwezi wa saba mwaka huu majira ya saa 2 za asubuhi huko Maili Mbili Mnadani, alimbaka mtoto wa miaka 4 baada ya kumshika kwa nguvu na kumvutia kichakani. Na tukio la tatu amefanya tarehe 3 pia ambayo ni jana hiyo hiyo tarehe 3 mwezi wa saba mwaka huu majira ya saa 4 za asubuhi huko Maili Mbili alimbaka mtoto wa miaka 8 mwanafunzi wa darasa la pili baada ya kumkamata kwa nguvu na kumvutia kwenye pagara la nyumba. Baada ya tukio, wananchi waliweza kumkamata na kumshambulia na kwa kipigo kilichopelekea yeye kufariki dunia baada ya kufikishwa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo mnaweza kuona matukio haya ya unyanyasaji wa kijinsia yanavyoweza kukua, lakini kubwa linaibuliwa na waandishi wa habari. Waandishi wa habari wamekuwa mkitusaidia kwa kupeleka habari kwa wananchi, wamepata mwamko. Tunaweza kuonyesha kwamba kuna ongezeko la vitendo vya ukatili. Mfano Dodoma mwaka jana, mwaka huu tulikuwa tuna matukio 130, lakini mwaka jana tulikuwa na matukio 108. Kwa hiyo kuna ongezeko kama la makosa 92. Mwaka jana wilaya ya Chamwino walikuwa na makosa 69. Mwaka huu amini walikuwa na makosa 69. Mwaka jana walikuwa na manane, kuna ongezeko la makosa 61. Kondoa kulikuwa na makosa 73 mwaka huu na mwaka jana kulikuwa na makosa 24. Unaona kuna ongezeko kama la makosa 49. Kongwa kulikuwa na matukio manne mwaka huu, mwaka jana kulikuwa na makosa saba. Kwa hiyo kuna upungufu wa makosa matatu. Lakini pia wilaya ya Bahi kulikuwa na makosa 10 mwaka huu, mwaka jana kulikuwa na makosa saba, kuna ongezeko la makosa matatu. Chemba kulikuwa na makosa manane mwaka huu, mwaka jana kulikuwa na makosa tisa, kuna ongezeko la kosa moja. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti ya mwaka jana mwaka huu. Mwaka jana kulikuwa na makosa 174, mwaka huu kuna makosa 517.